Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, Ali Kasim Dafa amempongeza Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamadi Masauni kwa kuonesha utu na ujasiri wa kushiriki maziko ya aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema marehemu Ali Mohamed Kibao aliyezikwa jijini Tanga. Mwenyekiti huyo wa CCM wilaya ya Lushoto amempongeza Waziri Masauni wakati wa uzinduzi wa kituo cha polisi daraja B kilichopo wilayani Lushoto ambapo kimezinduliwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni.
Kwa wale ambao wanafuatilia vyombo vya habari, jana tulikuona ukiwa pale Tanga kwenye msiba. Kwanza nikuambie Mheshimiwa Waziri, wote sisi wakazi wa mkoa wa Tanga tumesikitishwa sana na tukio lile ambalo limempata mwanatanga mwenzetu, lakini kupongeze kwamba wewe kama waziri mwenye dhamana umeshiriki kwenye msiba ule, na nimefuatilia kwamba umekaa na familia na hata leo umerudi kukutana na familia ile. Hicho ni kielelezo kizuri kwamba tuna waziri mwenye utu ambaye unaweza kushirikiana na jamii hata katika mazingira kama yale. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikupongeze Mheshimiwa Waziri, pale kulitokea sintofahamu kwenye msiba ule, kulitokea sintofahamu, lakini wewe kama waziri ulisimama imara, hukuonekana kutetereka, hukuonekana kubabaika, ulisimama imara ukitambua kabisa kwamba kwenye msiba ule, pamoja na kuwa wewe umeenda pale kama waziri, lakini ulikuwa unamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungetetereka lolote pale au ungeonyesha hamaki aina yoyote, ingekuwa hamaki hiyo inamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitendo ulichokifanya jana ni kitendo cha kiungwana, ni kitendo ambacho kimeonyesha namna ambavyo tunaye waziri madhubuti na imara katika wizara hii ya mambo ya ndani. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie sisi Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wote wenye nia njema na amani ya nchi hii, kwanza tuna imani kubwa na jeshi la polisi. Tuna imani na jeshi la polisi. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tuna imani na jeshi la polisi, na niendelee kuwasihi wananchi wote wenye nia njema na nchi hii tuendelee kukiamini jeshi la polisi na kuamini vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Ikifikia mahali raia wanaanza kukosa imani na vyombo vyao, hivyo sio viashiria vizuri, na hao hawana nia njema na nchi yetu na amani tulionayo katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi na wananchi wote ambao wana mapenzi mema na amani ya nchi hii tunaendelea kuwa na imani na jeshi la polisi, lakini tunaomba kama rais alivyotoa maelekezo, matukio yoyote yanapotokea, basi jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kina na kwa haraka, ili wananchi waweze kupata matokeo ya jambo ambalo limetokea, ili tusije wananchi wakaanza kupata mashaka, kwa nini taarifa za jambo ambalo limetokea uchunguzi haujafanyika na taarifa rasmi haijatolewa kwa wananchi. Kwa hiyo niombe kama rais alivyoelekeza, jeshi la polisi lifanye haraka kufanya uchunguzi wa kina, na nimesikia pia kauli ya jeshi la polisi kwamba kama kuna mwananchi yoyote mwenye taarifa aweze kupeleka kwenye jeshi la polisi ili uchunguzi ufanyike na baadaye tupate taarifa rasmi ya kile ambacho kimefanyika. Lakini kubwa ni kuendelea kuwa na imani na jeshi la polisi, linafanya kazi nzuri ambayo ni ya kuwahudumia wananchi wa Tanzania.